Watu ya Laikipia, na tunajua mipaka yetu ya Laikipia. Wewe kama ndiye wa neighbor, you must respect watu ya Laikipia. Wale watu wa Laikipia North wako na haki ya kufuga ng'ombe yao na mali yao, kama mtu ako Isiolo, kama mtu ako Samburu, kama mtu ako Garissa. Na hiyo hakuna mtu ataingilia. Lazima serikali tutahakikisha watu wetu wamelindwa. Na wewe ujue yako ikinyolewa kichwa, ya mwenzako ikinyolewa yako tia maji. Kama hakuna usalama Laikipia North, hakuna usalama Laikipia East. Kama kuna wizi wa mifugo ambaye unaendelea Laikipia North, lazima hata Laikipia East kuwe na wizi wa mifugo. Kwa hivyo lazima tuanze kufunga kutoka kwa mipaka huko mbali, ili tujue waizi wetu ndiye tumebaki naye. Wale waizi tunataka kubaki naye ni wale waizi wa lori, wa ng'ombe ya lori. Maanake huyo ni Mkikuyu na Mmasai na Mturukana, hao tutadilu na hao. Lakini sio mwizi wa kutembeza ng'ombe, hiyo hapana. Laikipia North lazima tutaweka mipaka yetu na tuheshimike Laikipia North. Na tunapiga kura ya kujiheshimu kama watu ya Laikipia. Ndio tunasema kwa mara ya kwanza tutafanya campaign ya Laikipia County na tuseme tuheshimike. Na ndio unasikia Sara akisema wale waizi wanakuja wanatoka nje, na hana wasiwasi ati atatishwa na watu ati unajua ukiongea tutaleta watu wapigie Laikipia. Leta watu wapigie Laikipia, lakini Laikipia iko na wenyeji, ni wengi, kuna wale unaweza tuletea. Ama namna gani? Naona viongozi wanatishwa hatuwezi ongea maneno ya insecurity kwa sababu unataka kura. Hapana, lazima tuongee maneno ya insecurity. Mimi nataka kuhakikishia vile Sara amesema, magavana wengine wanaajiri NPR. NPR wetu nataka kuhakikishia kama kutakuwa na Kiunjuri governor, kitu ya kwanza, siku ya kwanza ni kuhakikisha kila nyinyi wote mko na mshahara ndani ya county.
Na nilipoingia, mnajua tulipambana na hao watu. Na bwana OCS Commander, asante kwa kazi nzuri. Mimi nakuomba tu kitu moja. Hawa wezi wa ng'ombe, mkikutana mahali mnakutana na wao, usipige risasi ya mguu, twanga ya kichwa ama kifua. Hiyo ndo lugha wanaelewa. Si wanakuja na risasi, warudishwe na mawe? Si wanarudishwa na risasi? Na ndugu zangu, wacheni niwaambie, wizi haina kabila na mwizi hana rafiki. Mkiwakubalia watu kutembea tembea, hata vijana wenu watashikwa, wataingizwa kwa wizi ya mfugo. Mtakuwa mnafikiria mnaibiwa na Ndorofo ama Samburu, lakini iko wenu wanaonesha mahali ng'ombe iko. Etiguo ati mtu ametoka Doldol amekuja pale Jikaze, anajua boma gani iko na ng'ombe, sijui gani, kwani ni malaika? Alafu watachukua hii ng'ombe, msidanganywe, hawaendagi kuchunga hiyo ng'ombe, wanauza. Laikipia hii tumekuwa nyuma miaka mingi sana, kwa sababu hatujajua siri ya kuongea kwa sauti moja. Tumekuwa na masauti mingi. Ati Kiunjuri akiongea huko mahali si natoka, tunasema achana na hiyo Kikuyu. Sisi tukiongea wengine achaneni na hiyo Mandorobo. Saa hii tumesema sauti ya Sara ni sauti ya Kiunjuri. Sauti ya Kiunjuri ni sauti ya Jane Kagiri. Na ndugu zangu, tukijua kufanya hivyo, and let me tell you, tuko Afrika, si ndio? Africa is our business, si ndio? Afrika na Kenya in particular, ukiamuka kupambana na serikali ile imekaa kwa kiti, wewe ndio utaumia, sio serikali. And under my leadership, siwezi kubali watu wangu waumie kwa sababu ya ujeuri yangu.